Kwa hiyo kwa mechi hii sisi mashabiki nikepo na mimi tunatamani sana ili kombe lije Msimbazi, lakini kwa viongozi maandalizi hayo hawana, kwa sababu hawapewi pressure. Anayewapa pressure ni mtu mmoja tu, Meja. Wengine wote mashabiki maandazi kama nanili kama Mjata hapa ambao kila kitu yeye anashangilia.
Usimsemee.
Sijamtukana. Afu yeye ndo anatakiwa apinge hivyo, sio wewe sasa. Mbona kama unamtetea?
Mimi ndo mwenyekiti.
Mwache sasa yeye mwache atetee mwenyewe.
Mimi ndo mwenyekiti.
Yaani mashabiki maandazi kama Mjata wako wengi mno.
Mpaka mafuta.
Yes. Yaani wao wanachohitaji waone Simba imeshinda. Mimi Simba hata ikishinda hata goli 10, kama haijacheza vizuri, kama ina matatizo ndani ya uongozi nazungumza. Umeelewa?
Kwa hiyo nafasi ya Simba kushinda unaiona ndogo.
Tena mimi binafsi naombea tufungwe ili matatizo yetu yaongezeke. Nisikilize vizuri. Kwa sababu tukishinda tutaona kwamba kikosi chetu kiko vizuri. Wakati sisi tuna matatizo. Yaani matatizo yetu tunatakiwa tuyaseto baada ya Azam watufunge.
Hauoni kwamba saizi hili jambo linapaswa kuwa la kimkakati, kwamba haijalishi ubora ila unahitaji kombe?
Kimkakati vipi? Nisikilize vizuri. Viongozi waliokuwa pale sio kwamba sio watu wa mpira. Yaani huyo Mangungu anajua football ni nini. Umeelewa? Walichofanya wamefanya mambo ya uzembe uzembe. Yaani msimu huu tu tumesajili watu zaidi ya 10. Umeelewa? Au 12 hivi. Lakini ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza si wawili au watatu. Wengine unamsajili mchezaji afu anaenda kumtoa kwa mkopo EF. Sasa hayo mambo ya ovyo ovyo wengine sisi hatuyapendi. Kwa hiyo mimi binafsi kama nina ndumba ndumba zangu naweza nikapiga ni tufungwe na Azam ili viongozi wakae wajitafakari. Yaani siwezi kufurahia eti tunamfunga Azam. Mimi sifurahi binafsi.
Ebana hii kali.
Yes. Kwa sababu huwezi kutengeneza jambo kama jambo haliharibiki. Yaani tukimfunga Azam tutahisi kwamba kikosi chetu na timu yetu haina shida. Lakini timu yetu ina shida. Tunahitaji kusajili. Yaani viongozi wanahitaji wafanye wanachokifanya. Timu isajili, sio kutuletea propaganda kumfunga Azam. Yaani mimi nishangilie kombe la FA. Mimi siko hivyo. Ila mashabiki maandazi kama Mjata anaweza akachukua maua akafanyaje?
Lipo kwenye malengo ya Simba.
Lakini ya nani? Sasa mimi wewe unamuuliza Simba, unauliza mimi?
Wewe si shabiki wa Simba?
Ndio maana yake. Sasa ushabiki wangu mimi sawa, mimi tembo.
Basi wewe sio Simba. Mjata.